Sasa mimi ninachokiona, na kama waziri mwenye dhamana hii ya ushirika, tunachohitaji sisi hapa, hatuhitaji sura ya mtu wala hatuhitaji kitu chochote. Tunachohitaji ni hela zote za ushirika zirudi. Kwa hiyo kwa viongozi wote waliokuwepo wakati huo, tunachohitaji kutoka kwao, fedha zote za wanachama na walizokopa tunataka zirudi. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo basi naagiza kama ifuatavyo. Mtu wa kwanza naagiza TAKUKURU RCO. Nachoagiza mnisikilize. Wale waliokuwa viongozi wa ushirika wa mkoa waliwajibika kusimamia hii SACCOS, kuhakikisha kwamba inafanya kazi sawasawa na kila kitu kinakwenda kwa utaratibu. Kwa hiyo popote waliko hao waliokuwa viongozi kuanzia sijui mwaka 2004 mpaka hadi 2015 watafutwe, wakamatwe na watoe maelezo hizi fedha zinarudi vipi. Hao ni watu wa kwanza. Mtu wa pili, kamati za mikopo zilizokuwa zinasimamia mikopo za SACCOS zote kuanzia walipoanza kutoa hiyo mwaka 2012, 2013, 2014, wale wajumbe wote waliokuwa kwenye kamati ya mikopo kuanzia muda huu popote walipo wakamata. Tatu, kamati ya usimamizi wa SACCOS, kamati ya usimamizi ya SACCOS iliyokuwepo kipindi chote hiki ilishindwa kusimamia hii SACCOS mpaka wakafanya vitu vya ajabu, wakaiba fedha zote. Na agiza wote popote walipo, haiwezekani wanachama waendelee kuwepo, wanahangaika wanachama huku, wao wanakula maisha. Wote popote walipo wakamatwe, wawekwe ndani. Nne, bodi nzima, bodi ya SACCOS ya Kurugenzi ya Arusha iliyokuwepo kipindi hiki, achana na hii ya sasa hivi, wote waliokuwa ni wajumbe wa bodi wote wakamatwe. Wote wafanye nini? Wakamatwe. Tunachohitaji kutoka kwao, fedha zote zirudi. Fedha zifanye nini? Yaani hata leo wakirudisha hizo hela, hatutaendelea sisi na kesi. Sisi tunataka hela zetu zote zirudi. Lakini kuna huyu mwanachama anaitwa Zainabu Naso. Yuko wapi? Huyu ndio mwanachama aliyetumika kukopa hela, ndiye aliyetumika kuanzisha vikundi hewa, ndiye aliyechukua hela wakishirikiana na bodi na watendaji wa ushirika wote wakamatwa, na huyu naye atafutwa popote alipo, akamatwa, awekwe ndani ili rekodi zikae vizuri. Hawa ambao tutasoma wawekwe kwenye listi. Wa kwanza ni yule aliyekuwa mwenyekiti Dr. Freedom Makiago, akamatwa mara moja. Msiniambie sijui ana dhamana, nimesema akamatwe. Wa pili Gasto Gaspar Kanyarita, si ndio? Alikuwa makamu mwenyekiti, akamatwa. Watatu Christina Sumaye, yule pale, kutoka hapa ni halali yenu hapa, atakia hata kurudi nyumbani, hapa hapa ni halali yenu. Wanne Andrea Sekidio alikuwa mjumbe, yule pale, si yupo? Hayupo, akamatwa. Watano Joseph Kahanwa. Wa sita Mwanahamisi Gembe, yuko wapi Mwanahamisi?
Atafutwe. Wa saba Adija Omar, wote wakamatwe. Kamati ya usimamizi naambiwa mojawapo ya waliokuwepo katika hicho kipindi Mwanahawa Kombo akamatwe, Samuel Mushi, Astomin Changa, ni Changa si ndio? Changa huyu alikuwa mjumbe, wakamatwe. Watendaji Edita Malei alikuwa karani, ndio kwa kidogo. Haya, halali yetu leo. Wa pili Christina Sumaye, halali yetu. Na huyu Zainabu Naso na wengine nilioagiza wote lazima wakamatwe. Sasa ili muwe na uhakika, vikundi vilivyokopa ambao majina yao yatakuwa yameandikwa mle, viwe vikundi hewa, viwe vikundi vipo, wale ambao wameandikwa mle, viongozi wa hivyo vikundi wote wakamatwe. Kama hawataki kukamatwa, warudishe hela zetu haraka. Tumeelewana? Hawa wote nataka nihakikishe kwamba wote wanakamatwa, na wala sitaki kusikia mtu anasema tunasubiri rufaa ya waziri. Nilishaitoa miezi miwili iliyopita, nilisema wote warudishe hela. Sasa hivi miezi miwili imepita, hakuna hela zilizorudi, mpaka nimelazimika kuja mwenyewe. Tunataka hela zote zirudi, na hatutaweza kuendesha ushirika kwa namna hii. Ushirika, wanachama wote wana matumaini yao. Sasa fedha haziwezi kuchukuliwa zikaenda zikatumika kwa maslahi binafsi, kwa maslahi ya wachache, wanachama walio wengi wakaendelea kupata shida. Rais wetu mpendwa ametuambia ni rais wa wanyonge, anatetea wanyonge. Hapa wanyonge wanapata shida, lazima wanyonge hii, wanyonge wote waangaliwe. Kila mwanachama haki yake lazima ipatikane. Na naagiza bodi iliyoko madarakani, nataka taarifa ya kumbukumbu zote zikae vizuri. Kila mwanachama akiba zake kiasi gani, hisa zake ni ngapi, anazodai ni shilingi ngapi, zote zikae vizuri. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo viongozi, makamanda, hatutaki kesi hizi zichukue sijui miezi mingapi. Hapa tunachohitaji ni hela. Mtu ana gari, ana nyumba, sijui ana ardhi, ana kiwanda, ana mashamba, yote yachukuliwe. Mengine yatajulikana. Swala kusema sijui nini na nini yatajulikana mbele ya safari. Kwanza virudishwe vyote, vikamatwe vyote. Tumeelewana? Na ili hela hizi zirudi wanachama wazipate, tuwafungulie kesi kwa sheria ya uhujumu uchumi. Hiyo haina dhamana. Ukienda kwenye kesi ya jinai wanatuendesha kesi ni uhujumu uchumi. Wamehujumu hela za wanachama, chama kinadaiwa zaidi ya bilioni 2.4. Hawa wote ni halali yenu kuanzia muda huu. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wote na nyinyi ambao mko madarakani, mmechaguliwa ili muwahudumie wanachama, mmechaguliwa ili mtende haki, muhakikishe sheria, miongozo, kanuni na mambo mengine yote yanafanyika kwa utaratibu, kwa sheria, na kila mtu anapata haki yake. Nataka nihakikishe, muhakikishe kila mtu anapata haki yake, na tushirikiane. Kama kuna wengine mnawafahamu ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hawa niliosoma ni wachache, si ndio? Kama kuna wengine mniletee majina, wote lazima tuwakamate, warudishe hela yetu. Nawaombeni, nawapa pole sana nyinyi ambao mmedhulumiwa haki yenu. Haki.
Ya mtu haitapotea. Serikali yenu ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli iko kwa ajili ya kuhakikisha haki yenu inakuwepo, na amenituma kuhakikisha kwamba nahakikisha haki inatendeka. Naomba tushirikiane wote waliohujumu chama chetu warudishe fedha. Warudishe nini? Fedha. Warudishe nini jamani? Fedha. Ili wale wote wanaohitaji fedha zao wachukue. Ambao wanataka kujitoa kwenye chama wajitoe. Wanaotaka kuendelea kwenye chama waendelee. Tumeelewana jamani? Wanaotaka kuendelea kwenye chama waendelee. Kwa sababu kwenye SACCOS mkizingatia kanuni mtapata manufaa mengi. Lakini anayetaka kujitoa tumzuie? Ajitoe. Apate haki yake. Tumeelewana? Mimi nawashukuru sana kwa kuja, nawashukuru sana kwa taarifa. Lakini